Pokewa mtu mmoja ambaye alikuwa kapotea sana katika zama zake, kila akiambiwa ongoka hataki, nyooka hapendi. Tena akimwambia mama yake kwamba wewe usiwe na wasiwasi bwana, wewe wafikiri ni mchezo, mimi Muislamu, lakini unayoyatenda siyo ya Uislamu, badilika, mauti yaja ghafla. Akawa hasikii. Akaja alim mmoja anaitwa Albunani katika mji wake mwezi wa Ramadhani, akatoa khutba iliyowatoa machozi watu, wakaamua wabadilike. Na yeye bahati nzuri aliyokuwemo msikitini, kama wewe leo ulivyo msikitini, kama leo wewe unavyosikia khutba hii, naomba Mwenyezi Mungu uambukizwe na khutba hii kwa kutaja kisa hiki alichokifanya huyu kijana. Maidha akagusa kila upande, akajua kweli yeye ni katika umma wa Mtume Muhammad. Akasema baada ya khutba ile kwa kutubu na kurejea, azamtu ala taubati ajmali wa ubtu wakad tawatu udhali wa ubtu wat-taubat kad fatahat minni aqfali. Asema zamamtu litaubati ajmali, kwamba nimeazimia na nikafunga mizigo juu ya ngamia wangu, sasa ni safari ya kumrudia Mungu. Wa ubtu wakatawatu udhali, leo mimi natoka hapa msikitini nikiwa nimekubali wale wote walikuwa wakinisema badilika wanishinde, nilikuwa nikiwajibu majibu ambayo ya kuwakatisha tamaa, lakini leo nakwenda kwa kubalia kwamba mimi nimekubali. Wa ubtu wakatawatu udhali wa udtu wat-taubatu kad fatahat min kulli udhwin li akfali. Narudi leo ikiwa toba iliyokuwa sahihi imefungua katika kila kiungo. Kufuli zilizokuwa zinanzuia kuswali leo zote zimefungulia. Kufuli ambazo zilikuwa zinanzuia kuwa mchaji leo zote hazipo. Urudi ukampe bishara njema mama yako ambaye siku zote anaomba dua, wewe uwe mtu mwema. Umwambie tena kwa majuto ya mamangu, hal yakbaluni sayyidi, hivi Mola wangu mimi atanikubali? Likulli ma kana min likulli ma kad sabaqa min hali, kutokana na yale yote mabaya yaliyotokea kule nyumba ambayo wewe wayajua. Mama, nimerudi kwa Mungu, hivi Mungu atanipokea mimi? Wasa atahu in raddani khaiban, ole wangu kama Mola wangu kanikasirikia sana, akasema sikubali toba yako, akanitupia hiyo toba usoni. Mtume Muhammad amekuja kwa ajili ya kututoa katika giza, kutupeleka katika uongofu. Mbona wewe hutaki kumpokea? Unajua utakufa lini wewe? Unajua zimebaki siku ngapi? Tubu leo, rejea kwa Mungu, anza kurasa mpya za maisha yako.